Pamoja.
Jacob, are you guys okay with your mics? Everything okay? What's wrong? Let's adjust them before we start.
1 minute. That side. Just move this side.
This one.
Yes. All of them.
Kinahesabia.
Alawa? Oh, so there's one sio? Zikae katikati.
Eh.
Sogeza hizo.
Kae katikati ya mwongeaji.
Eh? Yeah. Naomba nisaidie nje siwarekodi hapo nje siwarekodi.
Bwana, hii hapa kama ingeshuka kidogo hii.
Hiyo ingeshuka kidogo hivi,
Ipi?
Eh.
au ingelala.
Mwenyewe yuko wapi aishushe kidogo?
Unaweza kusogea nyuma kidogo, huyu anafanya linki hapa.
Yaani bado nusu haja ile.
Hii TV sio?
Sawa.
Iko mwisho au itoke hapa?
Babu, na dakika moja tu hapo mbele hapo babu.
Maana ni
Ah,
ikae hivi sio?
Rabi, naomba kidogo tupige linki afu utarudi tu hapo.
Mimi au Super
Wewe unaonekana kwa
Ikae huku sio?
Iweke kwenye nani?
hiyo kidogo sogea.
Niweke kwenye stendi yake.
Yupi? Yupi? Huyo wa mbele? Babu tayari muda sisi na dakika moja tunahesabiwa sasa, sogea hapo mbele. Okay. Sekunde 30 sawa.
Katanga hawezi kufanya mpango wake nje bila kupiga piga simu. Bado mafahamu hewani nalo.
Ah, sawa. Stand by. 5 4 3. Twende Kibelenge upewa twende.
Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji wa Azam TV moja kwa moja katika matangazo mubashara kwenye mkutano maalum wa management ya Simba kuelekea mchezo wa Simba na Yanga wa watani wa jadi. Na nini utakizungumza? Basi kaa nasi uendelee kuangalia na kusikia kile ambacho tunazungumza. Na hivi sasa nimkaribishe afisa habari na msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara kuendelea na mkutano huo.
Assalamu alaikum, wanahabari wenzangu, heri ya sikukuu ya Christmas iliyopita, lakini na heri na sikukuu ya mwaka mpya. Kwanza nitumie fursa hii kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi ya Simba management chini ya CEO wetu Mr. Senzo, wanachama na washabiki wote pamoja na wachezaji na benchi la ufundi kuwatakia heri wanasimba na Watanzania wote kwa ujumla, ikiwemo nyinyi wanahabari ambao tumekuwa tukifanya kazi kwa ushirikiano sana sana sana, hususan katika mwaka uliopita. Mmetupa support kubwa, mmetuunga mkono, tumemaliza ligi kwa maana msimu uliopita tukiwa mabingwa. Mmekava vizuri sana kuhusu Simba, mmekava vizuri sana wakati wa Champions League, mlitupatia nafasi kubwa kwenye vyombo vyenu vya habari. Kwa hiyo na nyinyi tunawashukuru sana na tunaamini mtaendeleza ushirikiano ambao mmekuwa mkitupa katika miaka iliyopita na mwaka huu tunawategemea sana, ili si tu kuinyanyua Simba lakini na kuunyanyua mpira wa Tanzania. Tumewaita hapa kwa jambo moja mahsusi, kuzungumzia mchezo dhidi ya watani zetu, wapinzani wetu Dar es Salaam, wanaitwa Yanga Afrika. Mchezo utakaopigwa siku ya Jumamosi jioni kuanzia saa 11 kamili ndio kick off. Mechi hii sisi ni wenyeji, kwa hiyo tuna wajibu wa kutangaza mambo mbalimbali kama mwenyeji wa mchezo kama ilivyo desturi. Mechi itapigwa kwenye dimba kuu la Taifa Jumamosi saa 11 kamili jioni tarehe 4 ya Januari. Viingilio vya mchezo huo ni shilingi 7,000 kwa mzunguko, 20,000 VIP B na 30,000 VIP A. Tumekubaliana na watu wa Selcoms na bodi ya ligi pamoja na TFF, Tiketi zianze kuuzwa leo immediately baada ya press hii. Zitauzwa kupitia kwa mawakala, lakini na kwa kutumia kadi za Selcom. Lakini tumekubaliana nao vile vile waweke vituo mbalimbali vya kuuzia tiketi. Nadhani leo kupitia account zetu za social media tutaeleza centers ambazo zitauza tiketi hizo, lakini pia pale Jumamosi uwanjani. Lakini nawaomba wapenzi wa mpira hususan wa Simba Sports waje mapema uwanjani, lakini kabla wanunue tiketi zao mapema, sisi ndio wenyeji wa mchezo huo. Lengo letu kwenye mchezo huo ni kufikia theluthi mbili ya watazamaji wawe ni kutoka Simba au ikiwezekana kuzidi. Tunataka at least minimum hivi isiwe chini ya 70% kama mwenyeji, kama host wa mchezo. Na ukiangalia trend ya sasa hivi ya watu wanavyokuja viwanjani hasa katika mechi kubwa, sina shaka kwamba Simba tunaweza tukavuka hilo lengo letu la 70%. Tumekuwa tunakaa pale, unazunguka uwanja unavuka mpaka kule side ya washabiki wa Yanga. Sasa sisi tunao uwezo wa kujaza uwanja wenyewe watu 60,000, hatuna shaka na tusha prove hilo several times. Kwa hiyo tunaamini kwamba tunao uwezo wa kuvuka target yetu ya 70%. Viingilio kwa ukubwa wa mechi hiyo ni vya kawaida sana, 7,000 kwa mzunguko, mechi ambayo imejulikana kwa zaidi ya miezi minne nyuma. Sina shaka wanasimba watakuja kwa wingi. Muhimu kukata tickets mapema ili kupunguza msongamano siku ya Jumamosi pale uwanjani. Na mechi imesogezwa, imeweka saa 11 mahususi ili kuwawezesha watu watoke makazini wawahi. Kwa hiyo na hakika watu watafika mapema, na tutawaeleza kupitia akaunti zetu nini ambacho kitakuwa kinajiri siku ya mchezo wenyewe husika. Kama mwenyeji, sisi ndio mwenyeji wa mchezo ule. Tungeweza kusema au kuambia watu wa Simba wakifika waanze kukaa majukwaa ya upande wa Yanga, lakini sisi ni waungwana sana, tuwezi kufanya jambo hilo. Tunajua Yanga nao na wapenzi wao, sisi tutaanzia huku, lakini najua kadri baadaye tutakuja tutawachia vipande fulani hivi, lakini siwe, hatuwezi kusema eti waanzie kukaa kule, hapana, kama wao walivyowahi kutoa kauli kama hiyo wakati walipokuwa wenyeji katika mchezo uliopita. Sisi tutaanzia kwetu, lakini tunajua kwa sababu wao hawatajaa, kwa hiyo tutakuja mpaka tutakaa nao karibu. Muhimu kwa washabiki wa mpira wakate tickets mapema na wafike uwanjani mapema. Yanasema mengi hapa kuelekea mchezo wenyewe, tambo zimekuwa nyingi za mashabiki na watu wa kutoka upande wao. Sisi hatuna tambo yoyote zaidi ya kusema twendeni tukaangalie dakika 90. Hatutambi wala tuseme kwamba tunaenda kuwafunga. Hatuamini katika maneno. Uwanjani ni kitu kingine. Dabi ni dabi. Na kwa bahati nzuri mimi binafsi nina uzoefu wa kuwa msemaji kwenye dabi hizi. Nadhani dabi yangu sio ya 30 au 20, sikumbuki. Kwa hiyo siwezi, najua uzito wa dabi. Najua tumewafunga kwa miaka mingi hapa. Mara ya mwisho ni msimu wao kutufunga 2015 nadhani 16. Hawajawahi kutufunga tena, lakini siwezi wala hatuwezi kutamba wala kuwadharau Yanga. Wale ni watani zetu, wapinzani wetu. Kwa hiyo tunakwenda tukijua kwamba tunakwenda kucheza na timu kubwa kama ilivyo sisi, ingawa sisi tumewazidi sasa hivi. Kwa hiyo hatuwadharau wala hatuambii wachezaji wetu wawe na mapembe kwamba wanakwenda kushinda mchezo. No, tunakwenda kupambana kutafuta points 3. Mechi hii umuhimu wake, points zake ni kama ilivyo mechi na Ndanda tuliopata jana points 3, kama itakavyokuwa baadaye mechi nyingine. Uzito ni ule utani tu wa watu kuchaurana. Kwa hiyo sisi tambo na kebehi zetu tumewachia wao. Sisi tutasema mwisho baada ya dakika 90 siku ya saa 12 kamili jioni. Ndio maneno ya Haji Manara yatakapotamalaki katika nchi hii. Sasa hivi naacha waseme wao. Anayesema mwisho ndio anayesema vyema na ndiye anayetamba. Wacheni waseme, lakini waambie kwamba kwa sababu mechi sisi akili yetu ni kupata points 3.
Mawazo yetu ni kupata points 3. Uwezo wa kupata points 3 upo, tunaujua ubora wa kikosi chetu, hatuna haja ya kufafanua hapa. Lakini kubwa sisi tunawataka washabiki waje kwa wingi. Sisi hiyo ndio target number 1, watu wajae pale. Wakishajaa shughuli tunawachia kina Kagere pale, kina Kahata na kina Chama. Sisi tunataka watu wajae pale. Wakifika pale watu, basi kazi najua itakayofanyika pale. Kwa hiyo sisi concentration yetu kwanza ni kuhakikisha watu wanakuwa wingi. Tutafanya media tour. Itaanza leo na nimesha communicate na baadhi yenu kupita katika vituo vyenu vya radio na TV kuzungumzia mechi hii na kuhamasisha watu wajae. Hiyo ndio target. Ya mengine yale yatazungumzwa technically na coach pamoja na captain. Nadhani tutakuwa na press TFF wameandaa labda Ijumaa. Sisi tunazungumzia masuala mengine ya logistics za mechi. Mwisho, kabla sijamkaribisha CEO, niwaombe washabiki wa mpira hususan wa Simba tusiichukulie hii mechi kwa dharau. Wengi tunaona labda Yanga hawana timu nzuri, kwa hiyo tutawafunga tu kirahisi kama tunaenda kucheza na timu ya shule au UMISETA. Hapana. Kila mtu huko alipo ajipange kuja kushangilia, ajipange kutuombea dua na sala. Sio mechi kama vile unavyochukua mechi yoyote ya dabi. Dabi kuja kitu kinaitwa dabi. Hata kama unacheza na timu ambayo ni dhaifu sana, hupaswi kujiamini sana. Sasa msiwaige watu wa upande wao ambao wanataka, kwa sababu hawana uzoefu na hizi dabi. Wengine wameanza kazi wiki moja nyuma, wiki mbili, kwa hiyo hawajui uzito wa dabi. Yaani unaongea tu ili kupata mileage na kupata coverage kwenye magazeti, usikike, upate popularity. Lakini mimi naelewa uzito wa dabi. Najua ugumu wa hizi mechi. Sasa nyie msishiriki washabiki wetu kuhangaishana hangaishana nao. Wala mimi najua mnafanya kipindi kizuri sana Azam kwa ajili ya kuhamasisha hii mechi kama official broadcaster wa ligi na wa Simba na Yanga. Lakini mimi huwa napata tabu sana kusikia zile tambo zile zinazidi kupita kiasi. Kuna mmoja jana akaambia bwana sisi Yanga tunawafunga goli 8, nikamwambia lakini ndio tambo hizo, tunakwenda lakini tukiwa serious, achana mambo ya Instagram, achana mambo ya Facebook kule, lakini tukiwa serious nazungumzia vitu na media, nawaambia msimamo wa Simba, hatuwadharau Yanga, tunawaheshimu hata kidogo, hatuwadharau. Hiyo ndio official statement ya Simba na nadhani sio wataizungumza vile vile. Sisi tunajipa underdog, wao ndo wakubwa, lakini tusubiri dakika 90, mechi itaamuliwa uwanjani. Sasa nimkaribishe bosi wangu CEO wetu ambaye atazungumza masuala mengine ya kuelekea mechi hiyo, lakini pia na masuala yanayoendelea ndani ya club, hususan swala la usajili wa wachezaji ambao wanatarajia kuingia katika hii window. Karibu sana boss.
Asante sana Haji.
Yes.
Hiyo mic imetoka.
Toa nayo kabisa.
Wanna change the mics?
Zote waje kwa
Aya, ametoka huko nyuma. Kule. Sio haana lugha.
HD
Mfungaji si msemaji,
Oya, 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 oya. Angalia brand hiyo.
bali ni mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano.
Weka brand vizuri. Brand.
Msemaji Mnyazi.
Hapo sawa? Are you okay? Habari za mchana, eh? Heri ya miaka mpya 2020. I hope all goes well. I hope we see each other strong as well. Thank you very much for gracing us with your presence today. As you heard from Haji Manara, that the reason why we've called for today's press conference, number one, is to provide information about the readiness of Simba Sports Club for the match over the weekend. Secondly, to provide information around ticketing Thirdly, to ensure that we ask our supporters, fans and members to support Simba on the 4th of January when we play in this big derby in East African continent. If I may take this opportunity and say I'm very excited. I'm looking forward to this derby. I think the preparation has been good so far. A number of things have happened, if you recall, as a media, that we've recently changed the head coach. We brought in a new coach. We have recently managed to get a few players back onto the pitch. Though I won't dwell too much on the technical things and players, that is not my responsibility, that is coach's responsibility. But for information, it's important for you to note that, for instance, we had a very long injury that Bocco had. So I'm excited to have seen him play 90 minutes yesterday. It says that whatever we are putting together with the doctors and the technical team, it's working out. The team for the past 3-4 matches has not been the same team in terms of who plays. But if you look closely, you'll realize that the coach has done very well to ensure that everybody, every player has got an opportunity to play. So that when he makes his assessments going forward, he's very clear who he should keep, who he should not keep, how to deal with certain players in terms of development and coaching and also and so forth and so forth going forward. So I'm very excited that things have been going on according to our plans. I know that the 4th of January is a big day. Make no mistake, it's one of the biggest for Simba. You must bear in mind that we are heading into the new century. You know, we from the 2019 was the end of the previous century. So we start on the new century. 2020, we start with Yanga. So that is big for the Tanzanian football. That is big for the Premier League board. Hopefully, we will have a number of links into this match on Saturday. So as a club, we are ready. We're here to tell you that we are ready as a club. We're here to tell you that we are ready in terms of logistics. We are ready in terms of the team itself. You know, if I may recall maybe on top of my head that one of the issues as well I had to report was that on the players, we have Wilker da Silva, our striker, who's currently not with the team. He's traveled to Malaysia for a possible transfer into a Malaysian team. And the reasons are very clear that Wilker has really tried his best, very good player, but he found it a bit difficult to acclimatize in Tanzania. You know, very good player. So we are looking at ways to assist each other to ensure that he keeps on with his career and then we can all move forward. So we wish him all the best. He's been away for 2 days now. Very soon we'll make announcements in terms of if he was successful with his transfer to the Malaysian club. I know that there's a lot of questions around registrations. Let me say that registrations are not something that we do because our fans say that we must go and sign, or because some fundis in certain corner decides that we need a certain player. When we recruit, we involve everybody involved in running of this club. We involve the technical team, we involve our technical committee, we involve a number of people before we can make a decision on signing players. So I can assure you now that after you've made a decision whether you need to reinforce the team or you need to bring in other players, it's also a process to go and get a player into the club. For instance, I hear that somebody's been signed by some club, but now he cannot move because the clearance must come from here, this must come from there. So all these things, before you can come in front of you and say, now we've got Haji Manara as our goalkeeper, I must make sure that all these small nitty-gritties, contractual obligations, the international transfers, regulations, any other pending matters are taken care of. So sometimes we don't delay with announcements because we We want to, but we want to ensure that behind the scenes we've covered all the bases to ensure that tomorrow we don't have issues that we cannot play players because now there's a dispute, now there's this. So we've been in a process, we've been working very, very hard. I know that there's a lot of rumors around the player from Mozambique, but that's not the only player that we've been looking at. There's other two players that we've been chasing. So we are hopeful that before the end of the week, we'll be able to make pronouncements to you to say these are the players who signed. Now we confirm, we can introduce them to you. You will recall when we introduced the coach, we introduced the coach very late in the evening, around 9, I think, or 9:30. There's one reason why we needed to sort out the issues of the contract, agree on the terms, and sign on the dotted line. We can't just announce if you have not done those particular steps. So for the comfort of our supporters, for the comfort of the lovers of Simba Sports Club, please note that there's a lot of work behind the scenes. We need to tie in all the loose ends before we can make any announcements. So I hope the question of any recruitment or registration is covered by that. I hope you understand the process that we undertake. And I want to emphasize, even the chairman of the board had said in the last AGM that Simba is moving on a positive trajectory. Everything that we are doing now, we're doing it long term. We must think, not now. I know some of the fans, Haji, they say, no, but we must register now, we must play. We register, we must play against Yanga. It's not how things are done. We must respect the coach and his technical team. They are the ones who are working with the players. They will decide how things are done. If they feel that if I've signed Mbaga today and Mbaga must play tomorrow, it's their prerogative. We should respect their decisions and we support them in any way possible to ensure that their job becomes easy. So in terms of players, I think that is the brief. Also, there was a clip that was making rounds that Manjinji or some Madanda team, first division, they've signed
Maji maji.
Rashid Juma. There's no truth in that. Rashid Juma is injured; he's recovering from a minor fracture, but he's working very well with our doctors, with Adele and Paulo and Dr. Gembe. They are doing very well with the team, the boy. He will be ready very soon. Atuman, Miraj as well.
Raj.
He's also had some minor knocks, but he's coming on very well. You saw Boko yesterday. You can see he has not played for some time, but we are happy that he's back on the pitch again. So that's where we are in terms of players. That's where we are in terms of our technical bench. And the rest of the arrangements, really, they are on track. And I just want to mention that we respect the match that we are going to play on Saturday. We respect Young Africans as our rivalries. We're looking forward to a good day. We are looking forward to a good match where the fight will be in the pitch, where 90 minutes will be important for both teams. We as Simba, we are prepared. We keep on preparing. I'm sure that because I spoke to the coach last night, we always have a briefing sessions. It's very important for the management and the technical team to be working in coherent. So it's been going very well. The feedback has been good. There's a lot of concerns, like any other team. You go and win 5, there will be concerns to say, but you should have scored 10. You go and win 1, there will be concern to say, but why didn't you win 2? So there will always be an engagement on how we improve as a club going forward. So, and I'm sure that with the assistance on Matola and the rest of the guys, they will be able to bring us the best team on Saturday when we face Yanga. I think from the side of the management, that's where we are. We've got Abbas here. Abbas is in charge of the logistics of the team, the camp, and all those things. So we had a briefing meeting this morning as well. So he's briefed me that everything is in order. We in camp, and also, Haji, there's a Tradition that the team will camp maybe away in Zanzibar and come and play matches here. But we've been very fortunate as Simba. We've got a very beautiful camping facility in Bunju. We've built a nice training venue at Bunju as well, the Mo Simba Arena. So we've got facilities for us to prepare better for these matches. So we are happy that the boys will go back to camp today after they've been given an off day yesterday. After the match, the players were afforded an opportunity to go and meet their families and do whatever they need to do. It was the end of the year. But we're training this afternoon, everybody will be back, and we are back in camp this afternoon. So I would like to end it there. If there's any questions, obviously we'll take after this. I would like to give Hashim just a minute just to talk on the members and fans, how prepared they are, and how they're going to ensure that the club is supported on Saturday. Asante.
Habari za mchana. Heri ya mwaka mpya. Napenda kuchukua fursa hii kuwaambia wapenzi na mashabiki wa klabu ya Simba, sisi kama management, kama CEO alivyosema, tumejipanga kila kitu na tuko sawa. Napenda watu wote wajitokeze kwa wingi, kifua mbele kama kawaida, na tamaduni yetu ya nguvu moja. Kwa kila kitu tumejipanga. Kwa hiyo lakini tunakwenda kama underdog, lakini napenda kuwaambia watu wote wajitokeze uwanjani bila kukosa. Usalama ni mkubwa sana, tumesha arrange kila kitu. Kwa hiyo kikubwa ni kununua tiketi mapema. Tusiwahi kununua tiketi kwa sababu mechi inaanza saa 11, usiende saa 10 ukataka kununua tiketi, utakosa tiketi. Mashine zinaanza kufunguliwa leo kama vile kakaangu Haji alivyosema, na tiketi zitanunuliwa kuanzia leo. Kwa hiyo huna sababu ya kununua tiketi saa 10 jioni siku ya mchezo, utakosa tiketi. Na tusilaumiane, tunajuana watu wa Simba, lazima tubadilike. Ya kwangu ni hayo, tusubiri dakika 90. Asante.
Sasa guys, asanteni. Kabla ya kuruhusu maswali ambayo nadhani itakuwepo, kuna ujumbe ambao ningependa, kwa sababu press hii inaangaliwa na watu wengi sana kupitia wenzetu Azam TV ambao wanahitaji special thanks kutoka kwetu. Wamekava sana mambo yetu na clubs nyingine, lakini wao ndio station ya kwanza kuanza kurusha live press conferences za sports, na walianza na ya Simba. Press ya kwanza live ilianza ya Simba wakati ule wa Champions League. Kwa hiyo Watanzania wengi na kote huko ulimwenguni wanaangalia kwenye vingamuzi vya Azam. Matumaini yangu wachezaji wanaangalia hii. Sababu jana nilikuwa naongea na baadhi ya wachezaji, kwamba kesho tuna press. Kuna neno walizingatie sana yale aliyosema mwenyekiti Mohamed Dewji pale kwenye AGM yetu. Simba ni club kubwa sana, imewekeza sana sasa hivi. Kwa hiyo pengine kuliko klabu yote East Africa, na sisi ndio mabingwa wa muda wote wa East Africa and Central. Investment kubwa, unaleta CEO ambaye ni very professional, mtu ana experience, ana exposure ya kutosha, ameongoza mpira, anajua udabi tofauti tofauti kisha kutana nazo huko alipotoka. Ni mtu ambaye kusema kweli kwa sisi ambaye tunafanya naye kazi tunajifunza vitu vingi. Umeona approach yetu sasa hivi, umeona mabadiliko ya uendeshaji wa sasa hivi Simba tena hatuna secretariat, tushavuka huko. Hii ni corporate, hatuwezi kuwa na secretariat tena. Secretariat tunawaachia vyama vya siasa. Hii ni management guys. Ha? Sasa tunajifunza kitu, ametuletea kitu kizuri, namna ambavyo uendeshaji wa ofisi, taasisi, mnaona nidhamu ya sasa hivi ya uendeshaji wa taasisi yetu. Umeona namna ambavyo hata Haji sasa hivi anavyozungumza nabadilika kutokana na mazingira na muda na aina ya management, kwa maana CEO anavyotoa maelekezo yake. Sasa naamini na wachezaji nao wanalijua hilo. Washabiki wetu, wapenzi wetu, bodi ya wakurugenzi chini ya mwenyekiti hawana wanachokihitaji zaidi ya yale aliyozungumza Bwana Mohamed siku ile pale. Nadhani hiyo message watanielewa hapo, na ningependa sana isimame kwao kwenye vichwa vyao. Yaani hatuwezi kuinvest alafu tukawa tena tukawa, haiwezekani Sheikh, haiwezekani. Asanteni. Any question? Maswali?
Yes, pale.
Naitwa Chazi Abdi natoka Mwanaspoti. Umetangaza viingilio, tiketi zinaanza kuuzwa leo, lakini changamoto kubwa ambayo inaibuka katika mechi kubwa kama hizi sio uuzaji wa tiketi sasa hivi, ni swala zima la uingiaji uwanjani. Kumekuwa na urasimu mkubwa sana kiasi ambacho wakati mwingine unakuta watu wana tiketi lakini wanapata wakati mgumu kuingia, na unakuta kuna muda mpaka inafika hatua tiketi ni nyingi kuliko idadi ya viti ambavyo viko katika uwanja wa Taifa. Labda kwa hili mmejipangaje?
Yaani kuombe na nyinyi tusaidie. Tunayo changamoto.
Sorry, let's take five.
Five question.
Let's go five questions.
Okay.
Five question.
Basi tukusanye ili tukijibu tu.
Mwingine?
Yes, I'm Geoffrey Mwamnyanyi from BMTV. My question is direct to Mr. CEO. You said that you are looking for three players to join Simba at this very small period of registration. And we know that right now to get a very quality player is very difficult, especially at this duration. Perhaps what effort are you doing so that we can get the exactly quality players who will join to Simba?
Another question? Kama lipo unaweza tukamaliza tu kama ipo. Kuna watu lazima waulize maswali lakini leo sio sikii. Mnaweza mkauliza kwa Kiswahili alafu mimi nitajaribu kujibu.
No, you see, you can explain it. Answer.
Jacobo mweupe,
Haya basi tunaendelea. Mimi nadhani ya kwanza ya uingiaji, Charles, ni kweli tunayo changamoto hiyo na imetukuta hasa katika mechi acha na Ndanda ile ya nyuma tulicheza na Eli
changamoto ya mwingiaji
KMC.
na KMC. Washabiki wengi sana walipata tabu sana katika uingiaji pale Uhuru. Tumekaa kikao jana na Lipuli, eh?
mechi na Lipuli.
Tumekaa kikao jana na wenzetu wa Selcom, bodi ya ligi, watu wa usalama. Hizo changamoto kweli zinatokea mara kwa mara hasa kwenye big match. Na tumemwambia mwenzetu Hashim Baga ambaye ndio director wa wanachama na washabiki jana kwenye kikao, tungetamani kuona kuja mpirani kuwe yani kama vile mtu anaenda picnic. Yani kusio kwenda mpirani Taifa mtu anakuwa anaudhika toka anapotoka nyumbani mpaka anaporudi. Umeona wakati fulani tuliandaa hapa zile platinum ticket zilikuwa tunawachukua watu wanakuwa na kao. Sasa tuna viwanja tuna gates nyingi. Tunaomba watu wetu wa uwanja wa Taifa, management ya uwanja wa Taifa iziachie baadhi ya gates. Unajua shida kubwa ambayo mimi naiona kwenye big matches, baadhi ya mageti yamekuwa hayana utamaduni wa kufunguliwa. Yaani unajua ni kama vile vituo vya polisi huwa mageti yake hayafungwi. Milango ya baadhi ya milango ya uwanja wa Taifa imekuwa na utamaduni haifunguliwi toka imejengwa. Yaani hiyo tu ndio changamoto ya kwanza, ndio hiyo kubwa. Nyingine zote zitakuwa ni bla bla tu. Kubwa ni kwamba serikali management iruhusu baadhi ya gates open zifunguliwe. Tunafungua gates 3 4, watu 60,000 wamejaa mle. Mungu atuepushie mbali. Ikitokea kutokea, unawezaje? Unaangalia mechi kubwa Europe au hata nchi zilizoendelea, kwa mfano South Africa au Egypt au Tunisia, wapi, mechi ikishaisha baada ya dakika 2 uwanja mweupe, kwa sababu magates yako mengi, watu wanaondoka tu. Sisi tuna shida, tunafungua only 4 gates, 3 gates. Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo watu hawataki kuisema. Sasa mimi nimeamua niiseme wazi kwamba tujitahidi kufungua ukishafungua mageti watu 60,000 shekhe wanaingia kwa dakika 5 tu. Tuna gates nyingi sana pale na wanatoka kwa dakika 5 tu.
Tatizo wanafungua geti mbili. Hiyo changamoto haitakwisha kama management haitakubali kutumia mageti mengi zaidi ya uwanja wa Taifa. Haitakwisha. Tutaongopeana tu salama, watajitahidi, watajipanga. Changamoto ni gates za uwanja wa Taifa hazifunguliwi. Milango ya uwanja wa Taifa inafunguliwa michache. Labda niseme hii inaweza ikawakera watu au wakatoa sababu nyingine, lakini hiyo ndio fact ambayo haipingiki. Tunaona mechi kubwa Europe, tunaangalia mpira kila siku. Baada ya mechi refa akishapiga filimbi only 2 minutes majukwaa matupu. Lakini hapa kuna msongamano mpaka wakati wa kutoka. Tena wakati mwingine mpaka VVIP tunasonga, watu wanasongamana. Guys, tusaidieni na ni muipush management ya uwanja wa Taifa ianze kuliona hilo. Lakini na changamoto ya pili, msongamano unatokana na watu kuchelewa. Watanzania ni watu wa kuchelewa katika kila jambo. Hatuna, yani si kila jambo tu, yani si sema nitumie lugha gani rafiki hapa. Mtu mechi inaanza tushatangaza saa 11. Haki ya Mungu nyumbani mtu anaondoka saa 10 kasorobo. 60% ya watu wanatoka saa 10 kasorobo, 9:30. Hawa wote kwa mageti matatu ya uwanja wa Taifa watu 60,000 wataingiaje? Lazima kutakuwa na challenges hizo. Tuanze kuwa na utamaduni wa kwenda mpirani mapema. Pamoja na hizo mageti machache, lakini utamaduni wetu wa kuchelewa. Hii leo tumeambiwa mwisho kusajili laini ya simu tarehe 31. Wallahi kosa rahisi kuongeza muda. Tungekuwa sasa hivi tulikuwa hatufiki hata 500,000 ambao tunawasiliana. Tuna kawaida tu ya kuchelewa. Passport tumeambiwa mwisho tarehe 31 Januari, mpaka sasa hivi kuna watu mzima wa jela, lakini tarehe 29, 30 na 31 kimbembe kitakachotokea pale Kurasini Immigration, Mungu anajua. Ndio kama kwa mpira, kimbembe kinakuja last minute. Sasa na nyinyi mtusaidie media kuambia kujenga utamaduni mpya wa watu kuja viwanjani mapema, lakini tusaidieni watu wa serikalini na watu wa uwanja wa Taifa wafungue gates zile. Hizo changamoto zikishamalizika basi wala hizo unasema Charles hazitaendelea.
Naomba niongezee hapo kwenye media, natakiwa mtupe support kuiambia management ya uwanja wa Taifa na serikali kwamba ule uwanja wa Taifa, ngoja niwape fact, ule uwanja wa Taifa una milango 40 ya kuingia ndani na kutoka, lakini mashine zilizopo za kuingia ndani ni 20. Umeelewa? Kwa hesabu kila baada ya dakika moja mashine moja inatakiwa iingize watu 20. Umeelewa? Kwa maana hiyo ingekuwa mashine zote 40 zinaingiza watu kwa mara moja, kila dakika moja kungekuwa kunaingia watu 800. Ina maana ndani ya lisaa moja na nusu uwanja unakuwa umejaa. Lakini kwa sababu mashine ziko 20 ambazo ni za serikali na uwanja wa Taifa, ina maana ili kuujaza ule uwanja ni zaidi ya masaa matatu. Mmeelewa hiyo fact eh? Asante.
Just to add, niongeze, the issue of gates late coming affects everything. So it's important, as my colleagues are saying, that we need to speak to media, speak to our partners, and make our fans aware that they need to come to the matches early. It's very, very important to come to the matches early. I personally have been to a number of derbies in South Africa where the same problem persists. It's not only unique here. You go to Egypt, you are going to stream live, you are told no, the match is delayed for 30 minutes because there's some people outside the stadium, they could not get in. You know, it's a fact, it's there. But the reason why we have such press conferences that we're having today is to encourage our fans, people who are going to the stadium, to go to the stadium early. You know, Haji has told me they've got something that they've arranged. There are going to be early matches. Under 20 will be playing. There will be some music played. All those other things that are building up to the main match. So if you go early to the stadium, say 10 o'clock, Sangapi 10 o'clock in your saa kumi, saa nne, you know, go at 10 o'clock, you're at the stadium with your family or friends, you're watching the under 20, they are playing, we are building up to the main match.
Saa 10. Saa 4.
Don't come very late now, you are pushing at the gates, you know, you are complaining now. You know, when there's pressure, even the technology fails us. Now you come to the stadium is 15 minutes before kickoff. The
Kwa mashine.
The Selcom guy is trying to put in your ticket there, the network is gone. Now you are frustrated, now you don't know what to do because you want to see the kickoff. Let's come to the stadium on time. Let's come early. Stadium is not about the 90 minutes. Stadium is about enjoyment, it's about chatting, it's about enjoying the environment in the stands. Also seeing your team warm up. How do they warm up? Do you think they're ready when they are warming up? Let's come early and see those things and enjoy the game. The game is not 90 minutes. The game starts when you leave your house, get into the Dala Dala, going to the stadium, from the stadium, you go to Wakala, you buy your things, go straight to the stadium. It's an experience. So let's come early to the stadium. I'm talking to the Simba fans and the other fans that are coming, they must come early as well so that we don't have issues at the gate. And then we have things, no, they didn't want to give us tickets, bara, bara, bara. We don't want bara, bara. We want people to be early on time. And we have already engaged with our stakeholders, Selcom, the Premier League Board, TFF. So we'll be ready for on our side. But please, we are taking this opportunity in front of the cameras to encourage our fans to come early to the stadium. Let's not have congestions. Let's come early to the stadium. Have a ticket in hand. Don't try your luck and start pushing at the gates. The security will deal with you and the police will deal with you very, very harshly. To answer your question around the limited time we have for the players we want to bring in. If you heard me properly, I said we have not only been speaking to one player, we have been speaking to 2 to 3 players in a view to bring somebody in this window period. It doesn't necessarily mean that we are looking for 5 players to bring now, no. You need to make options and see which one is best. And out of all those that you are talking with, we'll be able to bring one during this window period. But going forward, the process of recruitment of players is not just going to be a once-off decision. That is going to be a process. Follow the players that you want to bring in, gather more information. Is it a player that you want to bring in? You want to bring in a centre back, for instance. What type of centre back do you bring in? We have centre backs that they kick with the right. You want a centre back that can win it every time in the air, or you want a centre back that can be comfortable at the back, can start movements from the back. You must know what type of players we are looking for. So we are in a process of doing that. For now, because we will have a very stringent program from January until the end of the season. Maybe we will play midweek, weekend, so there's going to be injuries, there's going to be yellow cards, there's going to be some of the players that will be out. So you need to keep your squad being able to compete all this time. So we're working very hard, we're doing our best, and we're hopeful that it will be something that will satisfy the team.
Perhaps do you have a scout who is doing that one, or is member of your body who is doing that task?
You see, I don't mind answering that question, but I don't think it's a fair question, because when you go to the war, you don't tell your enemy how you prepare yourself, whether you've got someone in Tanzania or you've got someone in Egypt who's looking for you. You don't do that. You don't tell people that, because that's how you run your business. That is your trade secret. You understand it? But be rest assured, we have connections, we've got contacts, we've got experts, we've got people in this space. You cannot run football alone, my brother. You cannot do it alone, never. Even I cannot do it alone. I need Haji, I need Kabiguda, I need Mo Dewji, the chairman. I need you to write about Simba and say good things, even if you say bad things. But it's a collective approach. You cannot do it alone. So we've got partners, we've got people that we work with to ensure that we've got the best in what we are trying to bring to the club.
Guys, mimi nadhani press yetu imeisha, lakini niwashukuru na niwaambie kikubwa, CEO amesisitiza hatuwezi kutangaza mchezaji mpaka tukamilishe kila kitu. Hatuwezi leo tunamtangaza mchezaji tunaambia sio hatujamalizana na magereza, hatujamalizana na TFF, level ya Simba ni kubwa sana. La mwisho tunakwenda na kauli mbiu inaitwa one touch kwenye game hii. This is our slogan. You guys, naomba kila kinachoandikwa kwenye kuhusu Simba tunasafiria na neno one touch. Only 2, 3 points. One touch, 3 points.
Haji, naomba samahani.
Hashtag yetu ndio hiyo. Ha?
Samahani. Nataka kuuliza kitu kimoja.
Kwamba kwenye mechi nyingi hizi ambazo unakuwa upande wenu leo mko Simba, si ndio? Ndio wenye mechi. Unakuta upande mwingine hivi kwenye derby.
Kwenye
Kwenye derby kama hizi. Problem kubwa ni kwenye upande wetu sisi waandishi waga tunasahaulika sana. Kwa maana gani? Kwa mimi nafikia mwisho wa siku, kwa mfano kama sasa hivi naweza nikakuuliza tutakuta wapi press, unasema siku ikifika mtajua. Alafu mwisho wa siku inakuja kufika siku mtu anakuambia labda imeandikwa mnatakiwa mje sehemu fulani, yani as if kwamba huko tunapoishi au tunapofanya kazi hatuna majukumu. Alafu hata ikitokea hivyo bado ukienda unakuwa ni na process, utafikiri yani tunafuata sijui mabomu, yani mtu hayuko straight.
Yakobo, vipi mbona unaona mpango?
Hatuelewi mimi na Jacob. Mnaongea Kiingereza sana.
So you want free pass to the stadium.
Yeah.
But how do you go? How do they come to the stadium anyway? Don't you get accreditation as media?
Si mnazo nyinyi jamani accreditation.
Yeah, of course, lakini sasa waga tunaangalia sometime waga
Lakini ngoja ni comment Charles, hebu nisikizeni jamani. Katika hili naomba mtutendee haki Simba. To be honest, kabisa kabisa.
Mechi ya bodi ya ligi
Yaani hata kutu blame kwenye hilo na kidogo tunakosa sasa ile nguvu ya. Nimekuwa najitahidi sana kuhakikisha kwamba press inapata utaratibu na eneo sahihi la kukaa katika kila mechi ya kubwa ya Simba. Nadhani mpaka kamba wakati mwingine huwa tunawafungia.
yeah, kweli.
Lazima muonyeshe hiyo appreciation, sio kutoka kwetu.
sio ya bodi
Sasa unajua mpira huu wa ligi, hata kama mechi hii Simba ni mwenyeji, bado unajua bodi na TFF asilimia 99 ya wanasimamia hawa. Kwa mfano sisi wenyewe nikikwambia sisi mechi yetu Simba tumepewa accreditations ngapi?
32.
32.
32.
Hebu fikiria Simba management peke yake na bodi ya wakurugenzi haitoshi accreditation 32.
Yaani kwa maandalizi mengine ya mchezo kifupi, yale yanayohusu kuingiaje na kile chochote hayatofautiani na mechi ya jana Ndanda na Simba.
Hivyo hivyo kila kitu wanafanya wenyewe bodi. Ingekuwa international matches ambayo sisi tunaandaa kila kitu wenyewe, hapo ingekuwa dhamana yetu. Kwa hiyo mimi nadhani mngewasiliana na watu wa TFF wawaambie utaratibu sahihi wa waandishi kuingia kwenye mechi hii. Nadhani nimeelewa.
Yaani labda kwa kuongezea alichosema Makeni, shida kubwa ni kwamba tunafahamu kwamba kuna accreditation za waandishi ambazo ni permanent kwa season nzima, lakini yani kwa season nzima, lakini kuna wakati mwingine inawezekana klabu nayo ikawa na accreditation zake.
Eh?
Kwa hiyo tunakaa tunaambia bwana, mechi hii tutakuwa na accreditation maalum, hizo ambazo mnazitumiaga siku nyingine
Na mtazamaji wa Azam Sports ni
Hapana.
Hapa kwenye hili hapana.
matangazo ya moja kwa moja ya mkutano maalum wa management ya Simba kuelekea mechi.
Hapana. Ni zile zile za kawaida. Msijali. Jamani hapo nje mna.